Wa Daily News Digital. Tunaanza weekend vizuri kabisa ikiwa ni siku ya Ijumaa ya Oktoba 18 mwaka 2019. Ni matumaini yangu buheri wa afya popote pale ulipo. Nakaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Kwa kawaida huwa tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Jina langu ni Janet Mesomapya, nakaribisha sana. Naanza na gazeti la Daily News ambapo kwa siku hii ya leo ukurasa wa mbele unaongozwa na habari kubwa inayosema serikali yaiagiza IPTL kulipa bilioni 400 kwa benki ya Standard Chartered. Hiyo ni kubwa kabisa kwenye ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Nyingine ikiwa ni makamu wa rais agongea msumari viwanda kutumia rasilimali za ndani. Pia ni kubwa hiyo nyingine ambayo utaisoma kwenye gazeti hili. Bodi ya mikopo ya elimu ya juu yatoa orodha ya wanufaika wa mikopo kwa mwaka huu wa masomo 2019-2020, na polisi waanza uchunguzi sakata la kupotea kwa kompyuta kwenye ofisi ya DPP. Ni nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kama utapata nakala ya gazeti hili la Daily News la leo. Kwa upande wa michezo, kubwa ni majeruhi waifanya KMC itafute wachezaji wengine dirisha dogo la usajili. Ni kubwa hiyo ya michezo. Lakini pia kocha Ndayiragije apania kuweka rekodi ya Maximo, Stars ikikabili Sudan leo. Nyingine ni JKT yaanza vyema mashindano ya mpira wa kikapu Afrika, na waandaaji wa mbio za baiskeli za Twende Butiama wasema mashindano mwaka huu yamekuwa ya mafanikio makubwa. Hilo ni gazeti la Daily News. Ukipata nakala yake utasoma habari hizi zote ambazo nimekusomea hapa. Kwa upande wa HabariLeo, kubwa ni kompyuta za yeyuka kwa DPP. Ni kubwa hiyo ya kuisoma, lakini pia mwanasheria mkuu atoa msimamo hukumu IPTL, pia ni nyingine hiyo. Samia aapa kufa na wanaohujumu viwanda, pia imetokea kwenye ukurasa huo mbele. Na wanafunzi vyuo vikuu waanza kupata mikopo, pia unaweza ukaisoma kwa undani kabisa kwenye gazeti hili. Kwenye mchezo na burudani ni Stars na Sudani leo, ni kubwa hiyo, lakini pia Aussems aifagilia Simba. Chaneta yajitoa mashindano ya Afrika, pia ni nyingine hiyo ya michezo. Na bondia afariki dunia baada ya kichapo, pia utasoma undani wake kama utapata nakala ya gazeti hili la HabariLeo la leo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili Daily News na HabariLeo, utasoma habari hizi ambazo nimekusomea hapa, lakini na nyingine nyingi ambazo zinapatikana kwenye kurasa zake za ndani. Tuendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kupitia tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Hivyo usiache kabisa kupitia mitandao yetu hiyo. Nikushukuru tu kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya, weekend njema kwako.